Wanaharakati TV.
Yes, mambo vipi mtazamaji Wanaharakati TV popote pale ambapo unatazama. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Man kama imekaa safi kabisa. Hii hapa naitwa Sport Vibe, sehemu moja tu ambapo tunaingia mtaani kupiga story mbili tatu na wadau, watu ambao wanafuatilia michezo mbalimbali kutokea katika mipaka ya nchi yako ya Tanzania. Sasa kumekuwa kuna doubt nyingi kupitia mitandao ya kijamii kwa vile ambavyo vinakuwa vinaendelea kupitia michezo mbalimbali, watu wanatoa comment, lakini mtaani bwana, hii ndio sehemu pekee ambapo unapata uchambuzi kwa kina, kwa sababu ndo anajua michezo mbalimbali kutokea mtaani bwana. Mimi naitwa Jackson Jambele na leo tumeingia mtaani. Jambo kubwa ambalo limetuleta kwa siku hii ya leo ni kuzungumzia katika upande wa boxing. Tunazungumzia ndondi, masumbwi, vitasa. Ina majina mengi, lakini pia unaweza kuita mapambano. Yaani majina mengi sana imeweza kupatikana. Tunafahamu katika nchi ya Tanzania bwana, huu ni moja kati ya mchezo ambao unachukuliwa katika ule uzito wa kawaida sana kwa miaka ambayo imeweza kupita hivi. Lakini for this time design kama kuna ile amsha watu wamestuka kwamba kupitia ndondi nayo pia ni michezo ambayo inaleta burudani, lakini pia inaweza kukuliwaza kabisa. Tunaona watu wengi this time wanaingia kupitia uwanja wa ndondi, masumbwi, vitasa, lakini pia wawekezaji sasa wanajisogeza kupitia upande huu hapa. Tunafahamu Mo Dewji ni jina kubwa sana kupitia mchezo wa mpira wa miguu. This time bwana ameona umuhimu wa boxing, naye ameamua kuingia mazima mazima kupitia uwanja wa ndondi. Yo, nipo mtaani hapa, nimekutana na mwenyeji wangu. Kwanza kabisa watu ambao wanakutazama kupitia Wanaharakati TV wangependa kufahamu majina yako ambayo yanafahamika.
Yeah, mimi naitwa Mucha Garincha.
Mucha,
Garincha aka Peduda.
tunamzungumzia Dullah Mbabe, lakini pia tunamzungumzia Hasani. Hawa ni mabondia ambao Hasani Mwakinyo, hawa ni mabondia ambao kitabia nao unaweza ukaweka katika kundi la mtu kama Mandonga, watu ambao wanapenda sana kucheza na media kuliko boxing.
Hasani upi?
Tunamfahamu Dullah Mbabe ni mtu ambaye mapambano yake yote mawili inatoa kiduku. Ni mtu ambaye alikuwa na scenario kama alizoweza kuzifanya Mandonga. End of the time uwanjani ndio kitu ambacho kiliweza kuwa pride tulikiona. Utofauti wao na kwa nini unamtoa Mandonga hapa kati hata nao pia ni watu ambao wamebase kwenye media.
Hapana, hawajabezi kwenye media. Kwa mfano pambano la Twaha na Dula. Twaha alimuomba Dula uwanja wa Taifa. Akamwambia Dula, mimi nataka kupigana na wewe. Dula akatangaza dunia tunaona, jamani mimi kazi yangu ni bondia, ukiwa kwa mzigo mimi napigana. Wakaandaa, walivyoandaliwa, wakapigana. Dula akashindwa. Ile hamasa, Dula na wapenzi wengi, Twaha na wapenzi wengi. Pambano ile hamasa ikawa kubwa sana, ikaonekana warudie. Wakarudie, Twaha akashinda. Kwa hiyo jinsi wanapopigana Dula na yule Twaha tofauti na yule Mandonga. Wale mabondia wa kweli kabisa yule Twaha pamoja na nani na yule na Dullah Mbabe tofauti na yule Mandonga. Umeona?
Hasani Mwakinyo alikuwepo Uingereza, alikuwa na pambano ambalo liliisha, alipoteza, lakini end of the time akaja kupitia mitandao ya kijamii akataja sababu zilizopelekea yeye kupoteza pambano lile. Ukifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, asilimia kubwa ya watu walipinga kwa sababu ni sababu ambazo zilikuwa zina mantiki kwa kitu ambacho alikuwa anakizungumzia. Mabondia wetu wamekuwa ni watu wa media sana, tofauti na kitu ambacho anakifanya kupitia uwanja wa ndondi pale. That's why Mwakinyo ni mtu ambaye aliteka hisia za Tanzania wengi siku ya pambano, lakini kitu ambacho aliweza kukifanya kwa upande wako kilikuridhisha, lakini pia na sababu ambazo aliweza kuzitoa zilikuridhisha.
Kitu ambacho alichokifanya Mwakinyo niliridhika, na sababu alizozitoa sizijui, kwa sababu mimi niliwasha TV nikaangalia hayo mambo ya
Okay, sawa, kwa sababu alisema kwamba moja ya kitu ambacho kilimfelisha ni begi lake la vifaa hakuweza kulipata kwa muda. End of the time pambano limefika, akapewa viatu ambavyo vilikuwa vinambana. Hizo ni moja kati ya sababu ambazo aliweza kuzitoa na ndo kitu ambacho kilipelekea kushindwa pambano, kwa sababu viatu ambavyo alikuwa anavivaa bwana vilikuwa vinambana. Kwa sababu kama hizi Ukiwa ni mtu wa masumbwi unatazama, zina mashiko?
Sababu hizo hazina mashiko. Viatu kama vinambana itakiwa anyoshe kidole huko katika chumba cha dressing kukataa. Kila kitu ambacho kilikuwa anakiona hakipo katika 100% itakiwa akatae. Sababu hizo hazina mashiko. Mwakinyo kupitia ulingo sisi tunavyowasha alipigwa. Hayo mengine sitaki hata kuyajua, sio kiatu, sio namna gani. Mimi mwenyewe nacheza mpira. Sasa leo kuna siku kwa mfano tunakuja kufungwa afu nije kusema oh, kile kiatu bwana kocha kilikuwa kimtoshi wakati mimi nimecheza uwanjani. Si kweli, yule alipigwa. Hayo mengine tuyaache, yule alipigwa. Dunia si tumewasha na kile kitu akiongopi TV. Tunaangalia kapigwa. Kwa hiyo ina maana hata kama sababu za kiufundi kapigwa kwa sababu za kiufundi, ta ngumi imeingia, sijui mguu umeshtuka ule, au haikuwa makare, ilikuwa ngumi zile. Kwa tap kashtuka kuna magani, ndio hiyo kiatu sijui na magani ndio kupigwa kwenyewe huko.
Anapambana watu kama kina Twaha Kiduku tunawaona anapambana sana, wanafanya ulimwengu wa masumbwi na kuwa na hamasa kubwa sana for this time. Jinsi ambavyo anapambana, vijana unawatazama, unahisi up this time kitu ambacho anakifanya anakitendea haki kabisa ulimwengu wa masumbwi, tukikumbuka kizazi cha kina Francis Cheka, Matumla na watu mbalimbali ambao waliweza kupita na heshima kubwa kupitia ulimwengu huu.
Vijana wanafanya vizuri kwa sababu kwanza mambo yanaenda na wakati. Kama kwa mfano hivi sasa makampuni yanajitokeza kutangaza, watu wanaweka fedha, wanafanya mambo mengi sana tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo hivi sasa mtu akiwa na afya hiyo akiendelea vizuri ni rahisi kubadilika, urahisi kuwa vizuri kuliko miaka ya nyuma. Hata soka iko hivyo hivyo.
Ushauri wako kwa upande wa Mandonga, lakini pia wale mapromota ambao wanaandaa mapambano wanamweka Mandonga uwanjani, ushauri wako wanakutazama this time kupitia Wanaharakati TV.
Ushauri wangu kwa wale watu wanamweka yule jamaa, kwanza Mandonga mi sidhani kama ana utimamu wa afya kinani, kutokana katika mimi nikuwepo nasikia tu Mandonga Mandonga Mandonga, juzi ndio nimeangalia yani live kabisa kupigana, nimeona anapigwa ngumi anaanguka vibaya. Unaona, sasa sijui anakata kitu gani pale, kwa sababu mpaka anakuwa namuonea huruma, vipi jamaa anapigwa anaanguka eh? Bahati nzuri au bahati mbaya yule jamaa alikuwa anapigana naye ajui sheria za ngumi. Yaani yule alikuwa anatakiwa atoke pembeni pale jamaa ihesabiwe. Unaona eh? Vinginevyo yule Mandonga kama vile jamaa angekimbia hapo, Mandonga anahesabiwa anarudi, unampiga tena ngumi mbili zingine, mwisho wa siku anaenda ICU. Huyo sio mzuka.
Ila
Lakini afya na akili yake inaweza kuwa sio nzuri kwa sababu anaumia yule.
yule ni mtu kazi, ujue ni mtu kazi, tunafahamu nje ya uwanja ni mtu ambaye anakuwa na mikwara sana, yani kitu ambacho anakiapply nje ya uwanja na anachokiapply uwanjani ni vitu viwili tofauti,
Tofauti kubwa sana hiyo kweli yani. Kwa sababu hiyo anatangaza. Unajua kwa mfano hapa hivi sasa unavyotangaza na magani tunaonekana huko duniani tunafanya na magani, alafu ujue na ile ni biashara vile vile. Ndio maana unatoa Mandonga hata mwaka sidhani kama anao katika mara hii GSM sijui yani kama hivyo. Kwa hiyo yule bora umie. Yani kama ile fuata kafiri utimize mradi wako.
lakini anapata madili for this time.
Anapata shauri yake, ila baadaye atakiona cha mtema kuni. Kwa sababu afya yake inaharibika, yule anapigwa anaanguka na magani Kwa sababu kwanza hata mtoto wa Mandonga labda mwanae hajisikii darasani, babako kagongwa yule, babako bondia gani? Kumbe anapigwa ili apate hela.
Fuatilia mchezo wa masumbwi kweli?
Nafuatilia kidogo kidogo, lakini nafuatilia.
Wewe bondia wako ambaye unamkubali sana ni nani?
Wa Tanzania? Huyu mtoto Tony Rashid.
Sio Mandonga kweli?
Hapana.
Mandonga umkubali kabisa?
Ni bondia, ni Mtanzania, lakini ni mtu wangu ni Tony Rashid.
Au ndo nyie ambao mnasema Mandonga tupo pamoja mpaka akuue, si ndio?
Hapana.
E bana, tunazungumzia masumbwi. Ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje? Unahisi kwamba ni mchezo ambao serikali iwe makini, kuna kitu ambacho anaweza kukipata, ama wewe unazungumziaje kuhusiana na masumbwi?
Masumbwi ni mchezo mzuri. Na serikali iwe makini kwa sababu masumbwi yanaingiza pesa nyingi.
Sababu kuna miosho fulani hivi inatokea kama comedy fulani hivi wanaleta kupitia masumbwi. Sasa wewe kuna watu kama kina Mandonga, comedy nyingi sana, kuna watu mnachanganya, hasa wanashindwa kuelewa kwamba hii ni masumbwi, ndondi mchezo serious ama ni comedy.
Comedy bondia kwa nchini mmoja tu, Mandonga ndio comedy bondia, lakini wote mabondia wako vizuri. Mandonga ndo anafanya mambo ya comedy kwenye ulingo wa ngumi.
Ulitazama ile pambano la Mwakinyo?
Pambano la Mwakinyo hapana, sikulitazama. Yaani kwenye simu nimelitazama.
Kwenye simu umelitazama?
Unazungumziaje? Unahisi kwamba ule ndo uwezo wa mabondia wetu wa Tanzania, ama unahisi kwamba wale wenzetu wametuzidi sana, ama Mwakinyo alileta utoto kupitia lile pambano, ama kwa upande wako maoni yako ni yapi?
Ukiangalia Mwakinyo anaweza kusema kama ameleta utoto kwenye lile pambano. Kwa sababu gani? Anasema viatu vilikuwa vinambana, mara mguu sijui umeshika. Lakini baada ya kupigwa pambano kwisha, tulimuona kule anatembea kama kawaida. Sasa
Na kwenye klipu anaozungumza kavaa vile vile viatu, sasa vimembana vipi?
vile vile viatu. Ndio hapo sasa sisi wenyewe tunashangaa kama Watanzania na kama wapenzi wa ndondi hapa nchini.
E bana, ushauri wako unatazamwa live kupitia Wanaharakati TV katika upande wa masumbwi, mabondia bwana, hizi komedi wanazozileta, mkiwa kama wadau mnalala saa 6 za usiku, saa 8 mkisubiria kitu kutazama, mwisho wa siku zinakuja kuletwa comedy. Yapi ambayo ungependa kumaliza nayo?
Mchezo wa ngumi bwana hutaki comedy. Ndio maana nimekwambia mabondia wa Tanzania wote ni mabondia kamili. Mmoja tu nimekwambia Mandonga ndio analeta mambo ya comedy katika ulingo.
Mtu kazi. E bana, nashukuru sana kwa time yako.
Mtu kazi. Asante sana.
Hata ngumi zinazifuatilizia.
Fuatilia sana eh? Okay, sawa, ni bondia gani kwa Tanzania ambaye unamuelewa sana?
Bwana mimi namuelewa tu.
Twaha Kiduku.
Yeah.
Okay, sawa. Tunazungumzia upande wa masumbwi. Huu ni upande ambao this time umekuwa na hamasa kubwa, wawekezaji wanakuja, mtu kama Mo Dewji tunamfahamu huyo.
Namfahamu.
Ni mtu ambaye ana pesa sana. This time ameona katika upande wa masumbwi bwana kuna kitu anataka kuwekeza huku. Unazungumziaje masumbwi?
Masumbwi kwa kipindi hiki cha karibuni kuna baadhi ya watu wamekuja kutupa changamoto fulani hivi yani.
Wakina nani hao?
Akiwemo Twa, Dullah Mbabe pamoja na Mandonga. Mandonga ndio kaliamsha dude ujue.
Mtu kazi.
Mtu kazi.
Lakini wanasema kwamba mshikaji analeta comedy sana katika upande wa masumbwi na ni mchezo ambao hauhitaji comedy, userious unahitajika kwa kiasi kikubwa huyo.
Wengi wasiomfahamu Mandonga wanachukulia kwamba Mandonga anafanya comedy, lakini sio kweli. Mandonga ni bondia. Sababu ukifuatilizia hata wenzetu huko juu huko wengi wanapigika kwa staili kama ile ile ya Mandonga.
Lakini yeye anapigwa sana.
Kupigwa sana ni kawaida kutokana na nini? Yule ajiandai inavyotakiwa kimazoezi. Yaani yule mazoezi ni madogo, afu anaomba pambano. Shida ndio inapokuja hapo.